Karibu Tuzo Online.
Al Ahly bingwa mtetezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Michuano ya African Football League inafanyika kwa mara ya kwanza, anaendelea kuonesha umwamba, anaenda hatua ya nusu fainali. Kulwa, umetazama mchezo kwa namna ambavyo umetazama, tathmini yako kama shabiki wa Simba, lakini umeuona kiufundi, kipi ambacho kimewafelisha Simba leo?
Binafsi kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri kwa Simba, lakini pili niwapongeze Ahly. Wamecheza vizuri, ni timu kubwa. Ukiangalia wachezaji wao, wana wachezaji wazuri kila idara, ukianzia goalkeeping mpaka ushambuliaji. Wana wachezaji ambao wamecheza vilabu vikubwa barani duniani kote, I mean, kwa wamecheza vizuri, wamejituma mwanzo mwisho, lakini bila kuibeza Simba. Simba wamecheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Wamevuja jasho, wamevuja damu, lakini dunia nzima nahisi imeona wamepata goli, lakini utulivu wameshindwa kupata utulivu ndani ya muda mfupi, hali wakarudisha goli.
Kipi ambacho kimekosesha utulivu baada ya kupata lile goli? Sababu ni aliongezeka beki pia muda huo baada ya kupata goli. Kipi kilichowakosesha utulivu?
Nadhani kwenye competition yoyote ile unapokutana na timu kubwa sana unakuwa unajijenga, wachezaji wanapata competition kubwa. Ukiangalia wachezaji wa Ahly, wachezaji wengi wamecheza na vilabu vikubwa. Ukiangalia wamecheza Madrid, wamecheza klabu bingwa wale dunia. Ukiangalia pia wamecheza na vilabu vingine vingi duniani vikubwa. Kwa hiyo wachezaji wako ukiangalia kama yule mchezaji aliyetoka Borussia Dortmund ni mchezaji mkubwa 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 kweli kweli, ashacheza, yani ana composure hali ya juu. Kwa hiyo Simba wachezaji wake sio kwamba hamna vipaji vya kutosha. Simba wana vipaji vingi, ukiangalia Ngoma amecheza vizuri, wana wachezaji wakubwa pia waliopata, lakini bado wale wachezaji sio wengi kiasi hicho kwamba wanaweza kucompete. Kwa hiyo nadhani exposure na composure kwa wachezaji wetu ndo imetufanya tumeishia pale robo.
Approach aliyoingia nayo mwalimu Robertinho kucheza ugenini dhidi ya Al Ahly akiwa kwenye uwanja wa nyumbani imemlipa?
Imemlipa kwa kiasi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia mara nyingi Simba wa game za ugenini wao wanaanza kukabia juu, lakini leo ilikuwa tofauti kidogo, walianza kukabia chini. Ukiangalia beki zetu mbili Inonga na Chimaloni walikuwa wakicheza vizuri, lakini walikuwa wakisaidiwa sana kwa chini na Fabrice Ngoma pamoja na Kanouté. Wamecheza vizuri kwa kweli. Kwa hiyo hamna wa kumlaumu kwa sababu wachezaji wetu wamepambana mwanzo mwisho. Sisi tunawashukuru na pia tunawatakia baraka, wasafiri salama, wafike Twalaki kesho wa airport.
Kwa hiyo ni kama Simba hajui namna ya kucheza michezo hii ya mtoano mpaka hivi sasa, kwa namna ambavyo amekushacheza toka mwaka 2018 hatua ya robo fainali kuvuka anapokutana na vigongo namna hii imekuwa ngumu sana kwake.
Unajua, ukiangalia mchezo mzima tulivyocheza Benjamini, tulivyocheza kule Cairo International Stadium, nasema Simba imetoka kwa sababu ya kanuni. Labda kusingekuwepo na kanuni, labda tungezungumza vingine. Ukiangalia wenzetu Ulaya hamna kanuni goli la ugenini, lakini singekuwepo masuala ya goli la ugenini, labda tungeenda kucheza matuta au tungeongezwa dakika, labda Simba ingepambana.
Lakini kwa wote Simba na Al Ahly.
Ndio nasema bahati ilikuwa kwao, bahati ilikuwa kwao, wameshinda. Basi tuwapongeze kwa sababu ni timu kubwa barani Afrika, hakuna ambao hawajui, ni bingwa mtetezi wa klabu bingwa. Wamecheza vizuri, walistahili kuvuka hatua inayofuata, lakini Simba bado mistake ndogo ndogo tu, ila hivi karibuni kwa mfano kwenye competition za Champions League watafika mbali.
Kwani kwa namna ambavyo unatazama, kila mtu amekuwa akinasibu kwamba kikosi cha Simba ni kikosi bora, kina wachezaji bora, lakini namna ambavyo wamekuwa wakizuia wanaruhusu sana magoli. Shida iko wapi?
Bado kocha nasema ameshindwa kutengeneza timu, ameshindwa kutengeneza timu iliyokuwa imara. Unajua kuna kusajili wachezaji alafu kuna kutengeneza timu. Unaweza kuwa na wachezaji wa kawaida sana alafu ukawa na timu bora sana. Timu icheze kitimu. Simba bado tunacheza mchezaji mmoja mmoja, yani uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukiangalia hali kuanzia wanaanza mpira nyuma golini mpaka wanafika mbele wanacheza kitimu. Kwa hiyo Simba bado tunakosa vitu vidogo vidogo vya kucheza kama timu. Mara nyingi michezo tunayocheza tuna wachezaji uwezo ule binafsi wa mchezaji ndio unaoamua mechi. Lakini Simba Robertinho akitengeneza kikosi bora, tucheze kama timu, tutafika mbali.
Ulikuwa na furaha kiasi gani baada ya Simba kuongoza bao la kwanza?
Nilikuwa na furaha kubwa sana kwa sababu nilikuwa nikiamini Simba wangeweza kupambana vizuri kulinda lile goli, basi tulikuwa tunafuzu kwenye hatua inayofuata. Lakini bahati haikuwa kwetu, sina wa kumlaumu.
Dakika zaidi ya 60 mnyama ameweza kuzuia Al Ahly asiweze kupata goli, lakini dakika 20 tu zimetosha mnyama kuruhusu goli. Wachezaji walikuwa wamechoka.
Game fatiki baada ya wachezaji kuwa wamejituma mwanzo mwisho, unajua uwezo ukawa accurate 100% kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Mistake moja kama Ahly walivyoruhusu goli na wenyewe wachezaji wao walikuwa uwanjani wamecheza wameruhusu goli. Na hivyo hivyo Simba wameruhusu goli. Baada ya kufunga goli inamaanisha timu iliyofunga goli huwa ina tabia ya kujisahau, lakini timu ambayo imefungwa goli ina tabia ya kutafuta goli kurudisha. Kwa hiyo Simba kupitia hiyo mistake wamejisahau kidogo, Ahly wametumia, wamesukuma shambulizi, wamekuja kufunga. Kwa hiyo hamna sana wa kumlaumu, tunasema tumecheza vizuri, lakini tujipange kwa ligi ya mabingwa, tutafanya vizuri zaidi.
Kuna wachezaji ambao walicheza mchezo wa kwanza hapa kwa Mkapa lakini kule hawajacheza kwa upande wa Al Ahly, lakini kuna wachezaji ambao hawakucheza mchezo wa kwanza leo wamecheza. Kuna utofauti wowote ambao Al Ahly wameuonesha kati ya mchezo ambao walicheza kwa Mkapa na mchezo ambao wamecheza leo?
Binafsi sijaona utofauti mkubwa kiasi hicho. Mechi iliyokuwepo Mkapa na mechi iliyochezwa kule kidogo nadhani range ya mechi na level ya mechi zilikuwa the same, kwa sababu ukiangalia Mkapa Ahly walisukuma kipindi cha kwanza, lakini Simba walibadilika kipindi cha pili wakacheza vizuri. Lakini pia kule ukiangalia game ya leo Ahly wamecheza, wamesukuma kweli kweli, lakini Simba game approach yao ilikuwa ni kuzuia chini. Kwa Ahly walikuwa wanakuja, Simba wanazuia, wanakuja Simba wanazuia. Kwa dhani kama kuna kitu kilichobadilika sana, lakini tu issue ya game plan. Simba Robertinho alikuwa na game plan nzuri, japo hakushinda mechi, lakini alikuwa na game plan nzuri.
Kuna vita ile ya pembeni, Percy Tau na Mohamed Hussein, lakini pia Kapombe kule, ni mabeki ambao wamekuwa wakisemwa sana kwa siku za hivi karibuni. Leo vita yao walivyocheza na mawinga wa Al Ahly, kwako unaweza kusemaje?
Niwapongeze sana, wamecheza mchezo mzuri mno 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 mno, kwa sababu ukiangalia mawinga wa Ahly ni mawinga ambao tayari ni level ya juu sana, wanacheza vizuri kwa kweli. Ni kikosi, ukiangalia yule El Shata ni mchezaji mkubwa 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 sana, lakini angalia alivyodhibitiwa leo na Kapombe. Kapombe kajituma, Shabalala kajituma, wote wamejituma wawili, wamecheza vizuri.
Percy Tau na Shabalala
Percy Tau na Shabalala, hiyo ilikuwa ni vita nyingine, ilikuwa inaburudisha uwanja.
ilikuwa ya kuburudisha uwanja.
Ilikuwa ikiburudisha uwanja. Percy Tau anakosa umakini, lakini mchezaji mkubwa. Ukiangalia alikuwa na papara nyingi, kama angekuwa na utulivu huenda angeadhibu Simba mapema sana, lakini amekosa utulivu, amekosa mabao mengi sana, alafu amenyima Ahly mabao mengi mno.
Al Ahly wamecheza na Simba lakini wanaenda kucheza kwenye hatua ya makundi na Yanga. Ukiwatazama Yanga, ukiwatazama Al Ahly, tutarajie mechi ya aina gani?
Unajua unaweza uwezi ukapima game ya mpinzani kwa kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Nategemea na timu nzima, kwa sababu ndio maana tumesema timu. Unajua kitu kana unasema timu, tayari tunategemea combination ya watu wengi watakaocheza siku hiyo. Inategemea na sasa Yanga watacheza mchezo gani na kocha Gamondi ataingia na game plan ipi. Kama ataingia na game plan nzuri, inamaanisha anaweza kupata matokeo Benjamin Mkapa. Akiingia na game plan nzuri pia away anaweza kupata matokeo. Kwa lakini kwa level, kuangalia uwezo binafsi, Ahly wako vizuri zaidi. Tunaweza tukasema Ahly wana 60% ya kushinda game, lakini Yanga wana 40% ya kushinda game. Lakini kwa Mkapa wakitumia home advantage vizuri watapata ushindi.
Bwana, Simba kacheza mechi takribani 6 mpaka hivi sasa, takribani 4 za kimataifa msimu huu. Hakuna mechi hata moja ambayo ameshinda, lakini kwenye mechi zote karuhusu magoli. Power Dynamo 2-2 ugenini, 1-1 nyumbani. Al Ahly 2-2 nyumbani, ugenini 1-1. Shida iko wapi mnyama msimu huu?
Nadhani kama nilivyosema awali kwamba Simba bado tunakosa vitu vidogo vidogo. Yaani pale beki tunakosa tu ule muunganiko wa kawaida kwamba huyu kaenda, inatakiwa huyu astiki. Huyu kapanda, inatakiwa huyu aje kukava nafasi. Bado tunakosa vitu vidogo vidogo, yani kucheza kitimu. Lakini ukiangalia hata mechi za ligi kuu, tumecheza game nyingi lakini tumeruhusu goli. Angalia kuanzia Prison tumeruhusu goli, Singida tumeruhusu goli, tumekuja kwa Ahly tumeruhusu goli, mechi ile tumeruhusu goli. Kwa hiyo ni game 4 mfululizo tunaruhusu goli. Kwa hiyo Robertinho ana kazi ya ziada ya kwenda kufanya. Akae atafakari ni kwa nini timu yake inaruhusu magoli. Akae atafakari, atengeneze timu iliyokuwa imara.
Mwisho kabisa tumalizie, unaona mnyama akifanya vizuri pia kwenye michuano ya CAF Champions League?
Champions League timu hii hatuishii robo finali. Timu hii kuna hatua ya nusu finali. Lazima tufike nusu finali timu hii. Robertinho atengeneze kikosi cheze kitimu. Tunafika mbali. Kwa sababu ukiangalia hakuna timu ambayo tujacheza nao kwa hii miaka ya karibuni. Tumecheza na Wydad, labda ukimtoa Mamelodi na experience peke yake kwenye hivi vilabu vikubwa, lakini ukiangalia wengine hao wote tumecheza nao. Tulicheza na Mazembe, tushacheza naye, tushacheza na Pyramid miaka ya karibuni, tumecheza na Wydad, tumecheza na Ahly, Tumecheza na Raja wote, tumecheza na Raja kwa bahati mbaya timu yao wako kwenye mashindano. Tumecheza nao wote. Kwa hiyo bado wakubwa wachache tu ambao tujacheza nao. Ukiangalia labda kutusumbua tuseme labda Mamelodi kwa sababu tunafahamiana, labda ule tunacheza kidogo mpira ambao unaendana. Unajua sisi ambao ni black tunafahamiana kwenye mpira tunaocheza, lakini Waarabu kidogo wao wanacheza mpira fulani hivyo wa kasi, lakini hawana bato sana, lakini black tuna bato mno. Kwa hiyo kama wakikuzidi bato Mamelodi kidogo wao wanasumbua. Hata ukiangalia hali wanapata tabu kwake, anapata tabu ugenini. Kwa hiyo ndo labda nasema mechi ambayo inaweza kawa ngumu kidogo Simba kucheza ni mechi na Mamelodi. Basi.
Bwana, nikushukuru sana.
Nashukuru pia.